Kimsingi nimekuja tangu jana na asubuhi nimepata huduma kwenye kitengo cha macho, nimehudumiwa vizuri, nimepimwa macho, nimepata na miwani na nimepata dawa. Lakini nimekwenda kwenye vipimo kwenye chumba namba 2, nikapata vipimo vya ndani, nimekwenda maabara, nimepimwa, kwa kweli nimepata vipimo vizuri sana. Sasa hivi nimemalizia kwenye kitengo cha moyo. Nimepata vipimo ambavyo sikutegemea kama ningeweza kukutana navyo. Nimepata vipimo vizuri sana. Kwa bahati nzuri nimekutana na daktari ambaye singefikiria kukutana naye kwenye maisha yangu, ambaye ni mkurugenzi wa taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete. Nimepata vipimo, daktari amenihudumia vizuri. Lakini namshukuru Mungu sana kwa sababu nilikuwa na hofu kubwa sana. Huu ni mwaka wa 4 nikitibiwa sehemu mbalimbali. Nimekuwa nikishauriwa kila mara kwa hali ninayojisikia, wananiambia kapime moyo. Kila wakati kapime moyo. Iliniingiza hofu kubwa sana, lakini uchumi wangu ulishuka sana kiasi kwamba singeweza kumudu gharama za kwenda kupima moyo. Kwa hiyo kwa fursa hii ambayo imetokea leo, nimekuja nimepima, namshukuru Mungu sana, nimekutwa niko safi, sina shida yoyote kwenye moyo wangu. Kwangu naona ni fursa kubwa kwenye maisha, na niseme tu kipekee, nashindwa neno la kusema, lakini namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwanza kwa kutupa rais ambaye aliweza kutambua kututumia mkuu wa mkoa ambaye amekuja na maono haya, amekuja na huu ubunifu ambao kimsingi kwa sisi wananchi wa kawaida ilikuwa ni kitu ambacho kisingewezekana. Mimi naonekana, ukiniona unaona kama na hali nzuri, lakini kwa miaka 4 nimeshindwa kujigharamia kujipima huo moyo. Lakini Mungu amejalia leo nimeweza kupata vipimo na matokeo yametoka ni mazuri. Nimshukuru sana mkuu wa mkoa. Kikubwa naweza kufanya kwake ni kumwombea Mungu amlinde na watu wabaya na pepo wabaya wote, lakini aweze kumpa nguvu ya kuendelea kuwa katika mkoa huu. Lakini wakuu wa mikoa wengine wa nchi hii, ningewasihi tu waige mfano kutoka kwa mkuu wa mkoa wa Arusha, waweze kuhudumia wananchi wao wengi ambao kimsingi wanashindwa kujihudumia kiafya.